Ipende afya yako, lijali titi lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sabina Abdalla Ali, ni muuguzi kutokea kitengo cha usingizi na gazi Mnazi Mmoja Hospital. Leo tupo hapa kwa ajili ya kueleshana kuhusiana na kansa ya matiti ambayo inaonekana ipo katika dunia na imetuzunguka. Kwa hiyo leo hapa tutaonesha hatua fulani ambazo utazichukua wakati wewe mwenyewe binafsi ukijiangalia matiti yako endapo ukiwa nyumbani kabla hujaonana na mtaalamu wa afya au daktari yoyote. Kwa hiyo hapa tutaonesha hatua hizo. Kupitia hivyo wewe mwenyewe unaweza kujitambua dalili hizo na kuyatambua maziwa yako jinsi gani unaweza kuyajua. Hivyo sasa kuna hatua mbili mpaka tatu, na hatua hizi tunaangalia kwamba unaangalia kwa hivi ambavyo mimi mwenyewe nimesimama au utaangalia mwenyewe ukiwa umelala. Wakati hatua hizo unazifanya ukiwa nyumbani kwako, utaenda kwenye kioo chako, utasimama kama nilivyosimama mimi, ambapo hapo umetoa nguo zako, umebakisha maziwa yako. Ukifanya hivyo uwe katika hali ya utulivu, hakuna disturbance yoyote. Hivyo sasa unaangalia maziwa yako kupitia kioo chako, utajua maziwa yako yakoje. Kwa kawaida maziwa ukipandisha mikono juu, kwa kawaida maziwa yetu tunataka yawe sawasawa, yani yatufate kwa kawaida. Endapo maziwa ukiweka mikono hivi maziwa hayaja kufata au mmoja wapo likaenda chini, kwa hiyo sasa hapo ziwa moja utaangalia kwamba litakuwa lina tatizo. Kwa hapo ujiangalie wewe mwenyewe na ujifikirie ni tatizo gani kupitia dalili hizo. Ukimaliza hapo, unachukua mkono wako huu wa kushoto unaweka nyuma hivi kama nilivyoweka mimi. Unachukua mkono wako huu wa kulia, unatumia vidole vyako hivi kwa kutumia tumbo hizi za vidole, unachukua unakuja kuweka hapa takriban katika bega letu hili. Tukishuka chini hapa tunaona mfupa. Kwa hiyo utaligawa ziwa lako hapa kwenye mfupa, chini ya mfupa huu utaligawa ziwa lako saa 6. Ukishaligawa ziwa lako saa 6, utaanza kupalpeti, kwa lugha ya kitaalamu tunaita kupalpeti, lakini wewe utapapasa. Utaanza kupapasa hapa chini huu mfupa, utaanza kupapasa kupapasa ziwa lako lote hili, unaenda nalo unapapasa unapapasa kwa kutumia tumbo za vidole. Kwa hiyo unapapasa mpaka ziwa zima hili unalishukia chini, unaliangalia. Hapa tunaangalia ikiwa ziwa lako pengine lina uvimbe wowote, au kwa kupitia hii mpapaso wako utapata maumivu sehemu yote kupitia ziwa lako. Kwa hapo utajigundua dalili hizo ikiwa kuna uvimbe huo. Lakini tunasema sio uvimbe wote ni kama ni saratani ya matiti au ni kansa ya titi. Kwa hiyo hapo utajigundua. Ukishajigundua hiyo dalili, utakuja kwa mtaalamu wa afya aliyo karibu nawe au daktari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ukimaliza mkono wako huo wa kushoto, utakuja huu mkono wako wa kulia, utafanya kama nilivyofanya hivyo kwenye mkono wangu huu wa kushoto. Utaangalia tena ziwa lako, utalikata kama nilivyosema awali saa 6, utapalpeti au utapapasa kupitia ziwa lako hilo kwa kutumia tumbo zako hizi za vidole. Utaangalia, utaangalia, utalipapasa ziwa lako mpaka chini kupitia mikono yako hiyo. Ukimaliza hapo, unaangalia ziwa lako. Je, kuna uvimbe wowote kupitia chuchu zako hizi? Pengine kutakuwa kuna mwasho au kutakuwa kuna mwekundu. Na ukimaliza hapo, utayabinya maziwa yako. Kama ziwa litakuwa linatoka usaha au damu au uchafu wa aina yoyote ambao sio wa kawaida, basi kupitia dalili hizo unatakiwa uharakie kwa daktari au mtaalamu wa afya yoyote aliyo karibu na wewe. Maziwa yako takriban tunatarajia mama mjamzito ambayo akibinya maziwa yake ndio yanatoka maziwa. Kwa mtu wa kawaida hatategemei ziwa lake lolote litoke kitu chochote ambacho kitatoka katika maziwa yake.
Tumeelewana? Tukimaliza hapo, tukishaangalia hilo ziwa letu liko sawa, tunakuja tunageuka tena kwenye kioo chetu. Wakati tunageuka, tunaangalia kupitia kioo chako, kinakuzungumzia kila kitu na kinakuonesha kila kitu ambacho wewe unacho. Kwa hiyo ukifanya hivi, tunategemea hizi muscles ambazo tunaita zitakufata hivi na maziwa ambayo yote yatakufata. Tumeelewana? Kwa hiyo hapo endapo ziwa lako moja likawa limeshuka au umeliona haliko sawa, kwa hiyo ziwa lako hilo utaangalia kwamba halina tatizo na uje kwa uchunguzi zaidi. Tumefahamiana hapo? Ukimaliza hapo, utageuka hivi na kugeuka hivi kwa kujiangalia maziwa yote na sehemu zote mbili. Tumeelewana hapo? Tumefahamiana. Ukimaliza hapo, utainua, utalaza mikono yako hivi. Tunategemea ukilaza mikono yako hivi, maziwa yatakufata hivi chini. Kwa hiyo sasa ziwa moja wapo endapo ukiweka mikono yako hivi halitakufata, ujue hilo lina tatizo na halitokuwa sawa sawa. Kwa hiyo hapo kupitia dalili hizo tulizoelezana kwamba ukiona mwasho au kutokwa usaha kwenye ziwa lako, wekundu ambao umefanya sio wa kawaida katika ziwa lako, basi onana na daktari ambaye yupo karibu na wewe au mtaalamu wa afya yoyote kwa ajili ya ushauri zaidi. Na kama tulivyosema hapo awali kwamba sio uvimbe wowote ambao itakuwa ni kansa ya matiti, hamna. Uchunguzi zaidi ambao utagundulikana na daktari au mtaalamu wa afya kwa hatua ya pili, tutasema ni nini ambacho kinakushughulisha katika maziwa yako. Kwa hiyo hapo tunasema pia saratani ya matiti inatibika. Kwa hiyo mtu kupitia njia hizo tulizoelezana, kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kujigundua na ukaja kwa daktari.